Shukrani zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutatizama tafsiri ya ndoto ya mauaji. Nini maana yake ukiota katika ndoto yako mauaji, kitendo cha kuua, kuuawa ama kushuhudia mauaji? Nini maana yake? Vinaashiria nini? Vinakujulisha nini? Na unapaswa nini ufanye endapo ikitokea hali hiyo katika usingizi wako kuona matukio hayo? Basi tuwe pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata tafsiri mbalimbali za ndoto upate kunufaika nazo. Na kama wewe ni msikilizaji wa siku zote, basi usisahau kulike, kuonyesha tuko pamoja, kukomenti, kutoa maoni yako, kushare na wengine wanufaike na elimu hii. Mauaji katika ndoto yanawakilisha dhambi kubwa. Kama mtu anajiua mwenyewe au kujiua kwa hofu ya matokeo ya dhambi yake katika ndoto, inamaanisha kwamba anafanya toba ya kweli na kuacha dhambi zake. Hapa nirudie, kama mtu anajiua mwenyewe au kujiua kwa hofu ya matokeo ya dhambi zake, basi katika ndoto tafsiri hii moja kwa moja itakuja kwamba atafanya toba ya kweli na kuacha dhambi, ama anafanya toba ya kweli na kuacha dhambi. Ingawa kujiua ni dhambi kubwa ambayo husababisha mfanyaji kupata mateso ya milele katika moto wa Jehanamu. Katika uhalisia, kitendo cha kujiua dhambi ambayo haitakuwa na msamaha kwa sababu haiwezi kuongozana na toba. Hivyo kitendo hicho ni kitendo kibaya katika uhalisia, lakini katika ndoto kinaleta maana tofauti na hiyo, inaleta maana ya kufanya toba ya kweli. Basi hizo ndio ndoto zilivyo, huwa hazileti maana ile ambayo unaiona wewe ama unaoizania haraka haraka. Hapana, hiyo ndio elimu ya tafsiri ya ndoto. Mauaji ya binadamu katika ndoto inamaanisha kufanya uovu wa dhambi ya mauaji. Kwa upande mwingine, kutenda dhambi ya kuua au tendo baya kama hili katika ndoto inaweza kuwa na maana ya kumuua mtu. Kama mtu anauawa katika ndoto, ikiwa katika usingizi wako umeona mtu anauawa, basi ina maana maisha marefu kwamba atayapata huyo uliyomuona katika ndoto, na pia atapata utajiri mkubwa kutoka kwa yule aliyemuua katika ndoto. Ikiwa utaota hivyo mtu ameuawa ama wewe unauawa katika ndoto, basi maana yake ni hiyo kwamba utapata maisha marefu na utakuwa tajiri, na utajiri huo utatokana na huyo huyo anayekuua, ndio atakaye kutengenezea utajiri huo, au itakuwa ndiye sababu ya wewe kuwa tajiri kwa namna moja ama nyingine. Haijalishi kwamba huyo mtu ana pesa hana pesa, fahamu tu kwamba Mwenyezi Mungu atakuneemesha na neema ya utajiri ama mtihani wa utajiri kupitia kwa mtu huyo. Kama mtu anaua mtu bila ya kumchinja katika ndoto, ina maana kwamba mwathirika atafaidika sana kutokana na yeye. Ikiwa mtu ataota na uawa kwa njia ambayo si ya kuchinjwa, basi huyo aliyeathirika au huyo anayeuawa moja kwa moja inaleta fasiri kwamba atanufaika kutokana na yule anayefanya kitendo hicho. Kuchinja katika ndoto inamaanisha dhulma. Kumuua mtu katika ndoto pia inamaanisha kupata nafuu kutokana na huzuni, mateso na kadhalika. Kupigana ama kugombana katika ndoto inamaanisha udanganyifu, usaliti, kupotosha au hila. Kupambana katika ndoto pia inamaanisha mfumuko wa bei na kupanda kwa bei, pigo foleni na kupanda kwa bei ya vyakula na matatizo au dhiki. Kama mwanajeshi anaona katika ndoto yake kushiriki vita ama kuingia katika vita katika ndoto yake, inamaanisha kwamba atapata faida na zawadi ya mafanikio. Tafsiri yake itakuja hivyo. Kama ni mwanajeshi anaota hivyo, yeye atapata zawadi, faida na mafanikio ikiwa ameota anapigana vita. Kupambana na watu waovu katika ndoto inamaanisha ushindi juu ya haki. Kusaidia mahitaji ya baba au mama yako kwanza. Ukiota unapigana na watu waovu, basi fahamu kwamba hiyo inaashiria kusaidia mahitaji ya baba yako au mama yako, au kupata kinga kwa mke au mume. Kupigana dhidi ya ukweli katika ndoto inamaanisha kujiandaa na watu wenye kughafilika. Kupigana dhidi ya ukweli ama kupambana dhidi ya ukweli ama kushindana na hoja za kweli katika ndoto, basi hiyo maana yake ni kwamba wewe utajiandaa ama utakumbana na watu wenye kughafilika na waliopotea. Inamaanisha kujiandaa na watu wenye kughafilika au kupotea. Basi huo ndio utakuwa mtihani wako ikiwa umeota kupigana dhidi ya ukweli katika ndoto yako. Ni wale watu ambao wanahitaji kukumbushwa kutokana na matendo wanayofanya, wanahitaji kupewa elimu kutokana na ujinga wanaofanya, wanahitaji kurekebishwa ama kupewa adhabu ili warudi katika mstari. Na watu waliopotea ni watu waovu kabisa. Basi hiyo ndiyo maana ya tafsiri ya ndoto ya kupigana. Kwa hayo machache tuliyoyapata leo, tutaishia hapa. Ningependa kuwashukuru kwa muda wenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.